Hi guys, jambo ndugu na jamaa. Kwa jina naitwa Tech, ukipenda uniite Ribe. Leo nimerudia tena Dege TV. Niko na guest wangu hapa, ningependa nitambulishe mwenyewe, sipendi kusema jina na watu hawajamjua. So ningependa nijue jina lako ndugu.
Oh, mimi naitwa Black Nido Boy TZ.
Black Nido Boy TZ ndo amesema ndo jina yake. So bro, na maswali machache tu nahitaji kuzungumza nayo. Je, wewe ni msanii?
Yeah.
Unaimba nyimbo za namna gani yani?
Yeah, mimi naimba Bongo Flava.
Oh, Bongo Flava. Je, hizo Bongo Flava ushakatoa mwimbo gani yani watu wakaisikia yani?
Nyimbo ni nyingi sana. Ni nyingi ila ambazo zishapostiwa ni nyimbo mbili tu.
Oh, kama alivyosema. Je, we Kibembe unaimba?
Yeah, Kibembe naimba ila sio sana kivile. Mi bado mgeni mgeni kabisa.
Bado ngeni ngeni. Sawa, je, una girlfriend?
Yeah, yupo.
Si ndo tuambie watoto wajue kama
Yeah, yupo.
yupo. Anaga jina wala nini?
Siwezi nikamtaja hapa, najua ni wengi. Sasa
Kama alivyo mwenzetu hapendi kutaja girlfriend wake. Sasa anaona macheni na kila kitu hapo, ha? Diamond chini for real. Sasa je, kuna mtu anaitwa CK ametuambia kuhusu eti wewe ni msanii unajuana wewe naye?
Yes, CK nafahamiana naye.
Unafahamiana naye?
Yes.
Wewe ni producer wako?
Yeah, CK kiupande mmoja ni producer wangu, kiupande mwingine ni kama msimamizi wangu vile.
Msimamizi wako. Oh, je, unapanga siku gani utoe mwimbo na msanii wapi Indiana?
Siku tu zijazo hapo mbele mtegemee kupata kitu kama hicho.
Amesema tutegemee tupate kitu kama hicho, na nina hamu kusikia mwimbo kama huo. Tuambie hapa ulipofika Indiana, najua ndo ngali unafika fika, ya?
Yes.
Unafika fika. Ulipofika kukutana na CK?
Yes, CK sio kwamba tumefahamiana hapa. Ya toka nilipotoka huko kambini huko ndo tulianza kufahamiana yani.
Sawa. Je, na swali? Yeah. Hapa Amerika, tangu fika Amerika, msanii gani unaopenda kumsikiliza masikioni mwako kabisa? Sema tunasema kutela afu unasikiliza msanii na yani ngoma inadunda mpaka na marao. Msanii gani?
Unajua wasanii ni wengi na kila mtu ana nyimbo zake. Kwa hiyo mimi na kuna muda nakaa chini tu kufuatilia fuatilia hawa wasanii ndugu zetu nini. Ya, kuna wengi ambao wanafanya kazi vizuri, kazi nzuri tu. Yeah.
Sawa, kama ulivyomsikia mwenzetu na ulivyosema. Je, kwa sababu nimeuliza CK aliniambia anapanga utoe ngoma na msanii wetu Indiana.
Yes, of course nategemea.
Inategemea. Uko open kabisa na hilo?
Yeah.
Kama ulivyomsikia mwenzetu yuko open na hilo. Ningeomba Juma Star ajipange kabisa. Je, tangu anze muziki unakupasha nini?
Kwa hapa kabisa mimi sijaona mafanikio yoyote. Ila nilipotoka huko kulikuwa mafanikio mengi tu.
Kama yapi yani? Kama
Ya, mafanikio yalikuwa mengi. Kama nilivyoanza muziki, nilipotoka huko nyuma sikuwa na simu, ila muziki wangu ambao nilikuwa nafanya ulikuwa unanilisha, nilinuaga simu kubwa, mavazi pia, ulikuwa ni muziki ambao ulikuwa unanifanyia hivyo.
Kama ulivyomsikia mwenzetu Aisha Mera kwa life. Simu gani hiyo? Simu gani hiyo?
Ilikuwa ni nani? Simu za Afrika wanajua ilikuwa ni Infinix tu.
Oh, Infinix, simu za Afrika kama alivyotuambia. Je, katika nyimbo zako zote ushaga kutoa, wimbo gani unaona mtu akisikia huu muziki anasema mtu
Bro, mimi kama nilivyosema kwenye YouTube yangu kuna nyimbo mbili tu. Na nyimbo zote zo naziamini ni nyimbo kali. Mtu akisikia tu na anazipenda kabisa, yani nyimbo kali naziamini kinoma yani.
Sawa, unaweza ukatuimbia kionjo kidogo tu kiombo moja unaojua?
Yeah, kuna shida.
Niwape stori yaliyonikuta, nikiyakumbuka yafanya na juta. Jana meseji sikantumia, alichosema nisije nikapigia. Nikamuuliza hivi nini tatizo, akanijibu kwa mempata mwenye uwezo. Hayajatosha mabaya mikuntupia, nikiposti Insta maneno kuniongelea. Hayajatosha mabaya mikuntupia, nikiposti Insta maneno kuniongelea. Yote sawa ila kumwacha ndo siwezi.
Kama ulivyomsikia ndugu yangu hapa, yani ako noma kinyama. Yani mule YouTube yako utakuta mangoma kibao ni mbili. Sasa kama ulivyomsikia, na maswali. Je, mziki wako unaona unaendaje yani?
Mziki wangu uko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Yeah.
Matokeo gani yani unayoyaona yanakuzingua sana unavyotengeneza mambo yako?
Mi kwa sasa sijaona kitu chochote ambacho kinanizuia. Mi naona mambo yote yako sawa na nategemea kufanya vitu vizuri hapo mbele yani.
Kama ulivyomsikia, je, ulivyofika Amerika ndo ulianza mziki?
No. Mziki nilianza toka kitambo sana nyuma huko.
Amesema toka kitambo nyuma huko. Sasa hivi tuko 2024. Saa hii 2024 unatuandalia kitu gani yani?
Yeah bro, mimi nilichoandalia ni mambo mengi, mambo mengi mazuri kabisa, na nategemea mziki wa hapa nitakuja kuamsha ni mimi. Yaani nitauamsha mimi hapa yani. Wategemee kusikia vitu vikali kutoka kwangu. Yeah.
Hiyo vitu niangwela kwamu. Je, 2024 sasa hivi una mipango gani yani?
Mipango iliyopo ni mipango mingi, ila mpango ambao poko, yani mpango ambao upo mezani kabisa ni kwa nyimbo zangu zile mbili zote nataka kwanza zitolee video. Unajua bado ni audio, sasa na mpango wa kuzitoa kwanza video kwanza.
Kama alivyosema ana audio, anataka atoe video. So tunangola kwa hamu. Tutakuwa tunaangalia tu, si unajua tena sukula mecho. Unaweza kutuambia 2023 ilikuwa kigumu kiaje yani, no producer wako sikia alikuwa kusumbua kiaje?
Mi kuna ugumu wowote ambao ulipitikana hapo kati yetu, maana kazi ninayoifanya na jamini na hakuna usumbufu wowote ambao nampatiaga producer wangu. Yeah.
Yaani mkuandika kila kitu uko fresh?
Yes, of course.
Wow. Kama alivyosema mkuandika kitu yako fresh. Je, huyo producer wako huyo? Na mimi naongelea sana sana kuhusu producer wako. Anakuzingua kiaje yani, kwa sababu unaonekana ule producer wako alivyo, ana alivyotuambia. Ni vitu vile iko different, unaona? So unaomba yani stroke gani yani anakuzingua sana nayo yani mpaka unasema ah, nimesha kuimba, ngoja ni vikuti kwanza nyingine siku.
Bro, unajua palipo tu wawili hapakosagi mkokotano kidogo nini na nini. Ya, tunabishanaga kidogo nini, unajua. Yeye ananiambia ingiza hivi, mimi namkataa, yeye anakataa maneno yake, mimi naingiza ya kwangu nini. Sasa kuna mabishano ambayo yanapitikanaga hapo. Ila mambo yanakaga sawa tu. Unajua si ni watu ambao tuko pamoja, tunafanya kazi, yani tunafanya kazi pamoja yani.
Kama ulivyomsikia, afanya kazi pamoja yeye na CK vikali hivyo, kama si washabiki, mimi mwenyewe shabiki hapa. Sawa. Je, unaweza ukawaambia shabiki zako nini na washabiki wa Dege TV?
Mimi mashabiki zangu ninachowaambia wazidi kunifuatilia na wazidi kunisapoti, maana sapoti yao ndio inanipa mimi mwelekeo mzuri yani. Mimi ninachoomba waendelee kunisapoti, kunifuatilia. Ya, na pia mashabiki wa Dege TV wazidi kufuatilia TV yetu ya Dege TV. Ya.
Kama ulivyomsikia mashabiki, stay tuned kwa msanii wetu mpya huyu Indianapolis. So peace out.
Dege TV, Dege TV, TV namba moja.